Ebana, siku zote Waswahili wanasema ubaya hulipwa kwa ubaya. Hamisa Mobetto sasa hivi ameona kama ni mbwai, acha tu iwe mbwai bwana bwana. Sasa hivi bwana, Hamisa ameamua kuwa adui tu wa Esma Platnumz pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na hii hapa ni mara baada ya kuonekana akiwa moja kati ya watu ambao wanampambania sana ex mzazi mwenzake na Esma Khan, Petit Mani Rasta, jamaa ambaye amekuwa na utofauti mkubwa sana na familia ya Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, lakini kubwa zaidi na dada yake Diamond Platnumz. Huyu hapa ni jamaa ambaye alipata bahati nafasi ya kuzaa na dada yake Diamond Platnumz, lakini baadaye kama vitu vikagoma kwenda hivyo wakaachana, na kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kati yao. Na unajua mtu yeyote ambaye yupo karibu na familia ya Diamond Platnumz imekuwa ni ubaya pale ambapo anakuwa karibu na huyu mwamba hapa anaitwa Petit Mani Rasta. Sasa nafikiri unakumbuka siku za hivi karibuni kama kuna time alionekana Zari the Boss Lady akiwa karibu na huyu mwamba wakiwa wana bang na nini, so zikaanza story pia kwamba Zari maybe amemfuata jamaa na nini, lakini ni video ambayo ilisambazwa baada ya Zari the Boss Lady kukutana na Petit Mani maeneo ya Kidimbwi kule ambapo Jux alikuwa anafanya launching ya video yake mpya ambayo mle ndani alikuwa amemshirikisha Huda. Nafikiri ilikuwa imekaa hivyo au vipi bwana? Sasa uliona namna ambavyo kulikuwa maneno mengi pale yalizungumzwa baada ya Zari kuonekana na mwamba, jamaa ambaye sasa hivi yeye na Chibu ni kama tu fisi na paka hivi, yani wamekuwa hawaelewani kabisa, ni simba na chui kabisa, wamekuwa hawaendi sawa. Sasa bana, wakati tunachungulia hizi mambo hapa, tukaona Esma Khan amelivalia njuga hili jambo akiwa frontline, kama ambavyo unafahamu kwamba mawifi mtu siku zote wamekuwa ni watu ambao hawaendi sawa na wanawake wa kaka zao. Yaani ni chote ni kwamba Esma Khan huyu hapa ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, ambaye alikuwa ni kipenzi cha Petit Mani, jamaa ambaye amechafua Dar es Salaam siku ngapi hizi kwa shughuli yake ya kuvalisha pete mtoto wa mtu. Kulikuwa kuna kufuru kubwa ya msafara wa magari pale ambapo watu wengi walikuwa wanajiuliza pia kwamba ni nani huyu ambaye anapita. Huu msafara bwana ulikuwa umeongozwa na magari mengi ya kifahari. As you know, pia Petit Mani ni moja kati ya mabraza ambao wanaongea na watu au vipi bwana? So hizi hapa ni issue ndogo sana. Baadaye pia ikaonekana Range Rover ya Hamisa Mobetto akiwa anasherekea furaha ya ex wa dadake Diamond Platnumz pale ambapo anaenda kupata jiko jipya. Ukaribu wa Hamisa na Petit Mani si mkubwa kiasi hicho. Wengi wanadai kwamba ameenda hapo kwa ajili ya kumkomesha Esma dadake Diamond Platnumz, kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao walishadadia sana pale penzi lake Hamisa na Diamond Platnumz lilipovunjika. Nafikiri mnakumbuka vitu ambazo zilijitokeza, lakini wengine wanasema yeye pia Esma Khan dada yake Diamond Platnumz amekuwa ni chanzo kikubwa cha kupelekea Diamond kushindwa kuelewana na Hamisa mpaka hata mambo ya watoto yanashindwa kwenda vizuri. Hamisa Mobetto ameonekana kuwa na furaha kubwa sana kwenye jambo hili, ukitegemea alivyokuwa amependeza, lakini kubwa zaidi kuweza kuweka pia gari lake kuwa moja kati ya yale magari ambayo yameshiriki kubeba watu kwenye shughuli hii. Unaona namna ambavyo ameweza kujitolea, lakini kubwa zaidi namna ambavyo ameweza kutunza mijihera akifurahishwa na hiki ambacho kimefanywa na Petit Mani. Wanasema bwana, mkuki kwa nguruwe vile vile unakuaga kwa binadamu ni mchungu kinoma noma. That's why kwenye hili jambo ambalo limefanyika, Hamisa anatajwa kumnyoosha Esma Khan dada yake na Chibu kwa hiki ambacho yeye ameweza kukifanya mtazamaji. Ebana, bado vita ni baridi kabisa kabisa. Ebana, nikukumbusha tu kwamba Esma pia alifunga harusi mnamo mwaka huu hapa nadhani mwaka jana nafikiri mwishoni au mwaka huu, kama nitakuwa siko poa pia unaweza kunikumbusha. Baada ya hapo akakaa kwenye harusi like mwezi mmoja tu, vitu vikawa vimeharibika na harusi yake ikaishia hapo. Na hiyo time anafunga harusi pia kulikuwa vijembe vingi sana kwa huyo hapa mwamba Petit Mani, akimuonyesha pia kwamba sasa kazi unayo bro, mimi nimepata mwenzangu huko, kwa vipi vipi bwana. Sasa hivi ndivyo mambo zinavyokuendaga au vipi bwana? Inawezekana uhasama huu ukaendelea zaidi kwa sababu Hamisa na familia ya Diamond Platnumz hawaelewani kabisa.
Na leo ameamua kuwanyoosha ile kinoma noma. Sasa bwana, embu nisubiri maoni yako hapa nione kitu gani unataka kunipanga bisa hii hapa. Lakini pia unamshauri nini Mobetto Hamisa aendelee na moto huu huu ama aregeze? Lakini pia unamshauri nini Esma Khan dada yake na Chibu kwenye hiki ambacho kinaendelea, aminye kimya au naye awashe moto? Bwana, noma sana. So endelea kuitizama hapa, inaitwa Hot Chamber, kazeni wako Samba, mina sign out.